Tuwatake wenzetu wa NFRA, na nimetoa maelekezo kwamba watuletee sasa mpango uliopo kuhusiana na swala zima la ununuzi wa mahindi kwa msimu wa mwaka huu, kwa sababu jambo mojawapo kubwa ambalo nimekutana nao wakati naingia tu katika halmashauri ya Momba, jambo ambalo nimekutana nalo ni kuhusiana na ununuzi wa mahindi ya wananchi. Kwa hiyo ndio shida kubwa, na hata mwenyekiti wenu hapa amezungumza hiyo hoja kwamba sasa hivi wananchi wanachosubiri ni mahindi kuweza kununuliwa ili waweze kupata kipato waendelee na maisha. Lakini jambo la pili kubwa, inasaidia kuweza kutoa soko la uhakika kwa wakulima wa mahindi, na wananchi wengi wa mkoa wa Songwe wanategemea shughuli ya kilimo kama njia ya kuweza kupata kipato. Na nitumie fursa hii niweze kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na mzuri mnayoifanya ya kufanya kazi kwa bidii, ya kufanya kazi kwa maarifa. Maanake asilimia kubwa ya wananchi mnalima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, na ndio maana uzalishaji ni wa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana, naomba mjipigie makofi. Lakini pamoja na kuzalisha, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiishii tu kwenye kutengeneza mazingira rafiki ili kuwasaidia wananchi muweze kuzalisha kwa tija, kwa sababu uzalishaji ambao unapatikana kwenye mkoa wetu wa Songwe, kwenye kijiji cha Kakozi, ni kwa sababu ya upatikanaji wa pembejeo kwa gharama nafuu ambao umetokana na ongezeko la bajeti kutoka bilioni 294 mwaka 2021. Sasa hivi tunazungumzia bajeti ya trilioni 1 kama na bilioni 200 hivi nukta 9. Hiyo yote imefanyika, lengo ni kuwarahisishia mupate mbolea, si ndio? Mbolea si mnazipata? Lengo ni tuweze kupata huduma za kiutafiti, maafisa ugani wetu tuweze kuboreshewa, lakini hali kadhalika tupate mbegu bora ambazo ni za ruzuku. Kuanzia mwaka jana pia mbegu za mahindi zimeingizwa kwenye ruzuku na hivyo kuweza kusaidia kushusha bei. Sasa uwekezaji unafanyika kwenye eneo la kupata pembejeo ili tuweze kuzalisha kwa tija. Lakini baada ya kuzalisha sasa, lazima serikali itengeneze mazingira rafiki kuhakikisha kwamba masoko ya uhakika yanapatikana. Sasa kwenye eneo la masoko iko private sector ambayo inafanya kazi ya kufanya ununuzi, lakini sehemu kubwa serikali yetu nayo inafanya kazi ya kununua mahindi kupitia wakala wa hifadhi ya chakula NFRA. Kazi hiyo imefanyika katika miaka iliyopita na mwaka jana katika mkoa wetu NFRA walifanya kazi kubwa sana ya kununua mahindi na mahindi mengine tunayaona hapo katika maghala yetu. Kwa mimi ninawahakikishia kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kuwasaidia wakulima, imejidhatiti kuwasaidia wafugaji. Nina hakika siku sio nyingi tutapata maelezo ya kina, tutapata majibu ya uhakika kuhusiana na mpango uliowekwa mwaka huu wa ununuzi wa mahindi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaahidi tu ndani ya kipindi cha wiki moja ijayo tutakuwa tumepata majibu juu ya lini hasa serikali au mpango gani ambao serikali umeweka kuhusiana na swala zima la ununuzi wa mahindi katika mkoa wa Songwe, lakini katika mikoa yote ambayo inajishughulisha na shughuli za kilimo cha mahindi, kwa sababu kazi ya NFRA ni hiyo. Wao hawalimi, kazi yao ni kununua mahindi na kuhifadhi kwa ajili ya usalama wa chakula, lakini hali kadhalika pale inapohitajika na nchi za jirani tumekuwa tukifanya nini? Tukiwasaidia. Kwa ndugu zangu, naomba tuwe na subira wakati jambo hilo tunalifanyia kazi, na siku sio nyingi tutawaletea majibu na serikali itatoa mpango uliopo mwaka huu katika kuhakikisha kwamba mahindi ya wakulima yananunuliwa. Kakozi oye! Kakozi oye!